Na wakati tunaona labda hao viongozi wetu wanapofanya hizi mambo ambazo zina utata kama haya, ina maana kuwa labda hawatuhudumii sisi, wanahudumia mabwana wengine, ama ni nini ambao inawavutia sana kufanya kitu ambao mwananchi kabisa hataki, na wako tayari hata kumuua mwananchi ili waweze kuprotect ile interest?
Kusema ukweli, nchi yetu ilivyo sasa ni kwamba saizi hatuna bunge. Hiyo ni kusema ukweli, lazima tuseme ukweli, hatuna bunge.
Yeah. Ah, kweli pale hakuna bunge pale.
Hatuna bunge. Katika governance system yetu kuna executive, kuna judiciary, kuna legislature. So the weakest link katika hii governance system yetu kwa sasa ni bunge, kwa sababu bunge wengi wao wanatumikia executive badala ya kuoversight.
Mbunge.
Mandate ya mbunge ni kuoversight executive, sio kutumikia executive. So wabunge wengi saa hizi wanatumikia executive, wanafanya kazi executive. So mbunge anapoenda hata kupiga finance bill haangalii maslahi ya yule ambaye anawakilisha mwananchi, anaangalia maslahi ya executive.
Okay. Executive, yeah.
Executive anataka nini? Anataka ipite.
Kwa hivyo ina maana kuwa labda executive wameweza kuchukua hela na kwa hapa hawa wajumbe ili waweze kuangalia pande ule mwingine, wasije wakafanya kazi yao kwa njia ambayo ni ya haki na kwa kuweza kumridhisha mwananchi wa kawaida.
Ya, hiyo sasa, hiyo ndio tabia ambayo iko hapa Kenya. Ni hiyo sasa kwamba wabunge mara mingi watachukua pesa watapiga kura katika bunge kupitisha miswada, sio kwa kujali maslahi ya wale ambao wanawakilisha, bali ni kwa sababu amepewa pesa, kwa sababu amepewa pesa.
Oh, okay.
Na anapopewa pesa hivyo anapiga kura ya kumwangamiza yule ambaye alimpigia kura kuja kumwakilisha, kupitisha miswada ya kuangamiza yule ambaye alimpigia kura kuja kumwakilisha.
Okay.
So hivyo ndio hali ilivyo katika nchi yetu. That is very sad, but that is the way it is.
Na nafikiri labda suluhu ni gani wakati mambo kama haya yanafanyika?
That is the reality.
Unajua ule mpiga kura ambao ndio mwananchi wa kawaida anazidi kuumia, na labda suluhu ni gani, Bwana Kiberenge, ambao labda tunaweza kuiangalia kwa kina ili tuweze kujua nchi yetu tunaipeleka mbele vipi?
Suluhu kulingana na mimi, suluhu ni ya kwanza, mahali tulikuja tukakosea ni mahali tulichukua mbunge tukampatia kitu inaitwa CDF.
Oh, kweli kweli.
Tukitaka kusuluhisha hii mambo lazima tumwachanishe mbunge na CDF kabisa. CDF ni hongo ya national government kwa mbunge. So lazima mbunge atafanya akiwa loyal kwa national government.
Maanake bila ile hatapewa ile pesa.
Yeah. So lazima tumwachanishe mbunge na CDF kabisa. Mbunge asikaribie CDF, asikaribie usimamizi wa CDF hata kidogo.
Okay.
Mbunge afanye majukumu yake, atekeleze majukumu yake yaliyonakiliwa katika katiba ya Kenya ambayo ni uwakilishi, oversight na legislation, kupitisha sheria. Hayo ndio majukumu ya mbunge.
Okay.
Mbunge hafai, kazi ya mbunge sio implementation. Implementation ni kazi ya executive. So executive ilichukua mamlaka yake kidogo ikagawia mbunge implementation ambayo inaitwa CDF, ambayo ni makosa.
Okay. Yeah. Kweli kweli.
Unakumbuka zile enzi za hapo nyuma wakati kulikuwa na bunge ambayo ilikuwa na akina James Orengo,
Wale walikuwa na debate, eh?
akina Martin Shikuku, akina nani.
The eighth parliament. Ah.
Yeah. Tunataka tukuwe na bunge kama hiyo ambaye kazi yake ni kuoversight, kuangalia executive. Kazi yake sio kufanya kazi executive. Kwa hivyo mimi, kulingana na mimi, suluhisho lazima tuachanishe mbunge na CDF.
Tumtenganishe na CDF kabisa.
Yes, tumtenganishe kabisa.
Okay.
Kitu ya pili, lazima wananchi wanapochagua watu, Wakenya wanapochagua wabunge, waangalie ni nani wanachagua.
Wachague mtu ambaye ataenda kuwakilisha maslahi yao, sio mtu ambaye atafika kule waajiri wake ni wale ambao wamemchagua kura, but anaenda kumtumikia mtu mwingine ambaye anaitwa rais.
Okay. Yeah, kweli.
Rais hajaajiri mbunge. Mbunge mwajiri wake, employer, ni the constituency, wale wamempigia kura, sio rais.
Okay.
So inafaa mbunge atumikie wale ambao walimwajiri katika hiyo bunge, atumikie hao, sio kutumikia rais.
Yeah. Yeah.
Rais akienda hivi, mbunge anaambia rais hapana, wale ambao waliniajiri, my employers, wanataka hivi.
Wanasema hivi.